Gospel Trends.
Katika Gospel Trends wiki hii tunaangazia ujio wa Zaza katika Tanzania ambao atakuwa hosted na City Christian Center. Wow, City Christian Center katika historia nikiangalia ni kanisa ambalo lina host waimbaji wengi wakubwa. Wakija Tanzania naona mara nyingi wanakuwa wamealikwa na CCC Upanga. Na wakati huu tena wamemuita huyu mwimbaji mashuhuri kabisa wa muziki wa Afrika akitokea kule nchini Afrika ya Kusini. Na hii itakuwa ni katika shangwe za sifa. Zaza Mokhethi. Atakuwa anafika hiyo wiki ya tarehe 28 April. Kwa hiyo nafikiri utaweza ukafuatilia matangazo mbalimbali ambayo yanapita kwenye mitandao ya kijamii pamoja na Faith Victory Int. Nikiangazia zile anga za ughaibuni tena nakutana kule na Stellar Awards ambayo jamaa huyu anaitwa Jonathan McReynolds ameongoza kwa tunzo nyingi. Naona hapa amepokea tunzo nane. Nane, wow. Ukifuatilia biography yake anasema kwamba hakuwa amejipanga kivile, yani kuingia kwake kwenye muziki wa injili it was like an overnight dream. Safari yake ya muziki, na leo hii tunaona kwamba ameweza kupokea tunzo nyingi sana za heshima kwa hawa watu wanaitwa Stellar Awards. Lakini kule kwenye red carpet tunakutana tena na hii couple hii ambayo sambamba na waimbaji wengine wengi kama Jacqueline Kaur. Na hii couple naweza nikailinganisha na mwimbaji fulani hapa Tanzania, na huyu si mwingine bali ni Angel Magoti. Ndio naweza nikawafananisha na hawa jamaa. Hawa jamaa wanafanyaga cover za nyimbo mbalimbali lakini zina trend sana na tu. Katika story nyingine wiki hii ukiangalia kule Kiluvya katika semina ya familia walikuwa wakizungumzia sana mambo hayo ya kusudi la mwanamke kuumbwa na kusudi la mwanamume kuumbwa. Utafuatilia pia kwenye YouTube account yetu utaweza kukutana na hiyo semina tumekuwekea pale aliyokuwa akiongoza Pastor David Kone. Lakini pia tunamuona huyu mchungaji mwingine wa vijana huyu anaitwa Daniel Musokwa, naye pia ana semina ambayo inaitwa A Relationship Youth Seminar. Lakini pia tulimuona mchungaji mwingine naye pia amelizungumzia hili wiki hii la mambo ya mahusiano, dating and courtship, naye si mwingine bali ni Pastor Isaac Malonga, naye alikuwa akizungumzia mambo ya mahusiano. Lakini pia kwa upande mwingine tulikutana na Pastor Joel, naye akawa anazungumzia kwamba mwanaume usioe mwanamke ambaye amekuzidi kimaisha. Hilo pia sijui unalionaje mpenzi mfuatiliaji wangu, lakini mimi nasema amani ya moyo wako, amani ya Mungu iamue ndani yako. Lakini nitakupitishia ka clip kadogo hapo ka huyu dada yetu, na yeye alikuwa kwenye forum ya wanawake, hii ilikuwa inaitwa Forum and Lunch. Akaweza kuzungumzia swala hilo pia la malezi ya mtoto wa kiume. Akasema kuna statement moja alisema pale ilinifurahisha sana. Akasema mwanamke, mlee mtoto wako wa kiume kama the ideal husband, yani kama mume ambaye atakuja kuoa wewe, ili yule atakayekwenda kuolewa na huyo mwanao asipate tabu. Tunaelekea kule mjini Mwanza, tunakutana na God is Real concert, nayo imetrend pia kwenye joto hili la Pasaka ili. Naona wanamuziki wengi wa muziki wa injili wameachilia vitu mbalimbali vinavyoashiria hisia zao kuhusiana na huu msimu wa Pasaka, ambavyo wana appreciate vile ambavyo muumba wao alivyowafia. Tukiangalia kule Arusha kuna Shangwe Voices wataachilia wimbo pale msimu wa Pasaka. Tunaona kule Elia Mwandenene na yeye atafanya concert msimu huu tarehe 14, hiyo inaitwa Sacrifice of Praise Africa. Na waimbaji wengine wengi ambao wameachilia nyimbo zao za Pasaka wakizungumzia hisia zao kuhusiana na msimu huu kwenye social medias, utaweza kuzifuatilia. Ni kuhusiana na hizi tuzo hizi za Malikia wa Nguvu. Naona na waimbaji pia wadau wa muziki wa injili hawajaachwa nyuma.
Tukimuona huyu dada yetu huyu anaitwa Jessica Mshama, ambaye yeye alikuwa kwenye kundi la J Sisters na sasa ana kampuni yake inadili sana na vipodozi inaitwa Smile of Faith. Na yeye pia ameingia kwenye kinyang'anyiro hicho na akaweza kujinyakulia tuzo ya Malkia Ajaye. Wow, wow, hongera Jessica Mshama. Lakini kitu fulani kimenivutia kwenye hili joto la Malkia wa Nguvu hili ni kwamba wamebadilisha pale ka style. Sasa badala ya wanawake kama siku zote tulivyozoea kwamba wanakuwa ushers, wanakaribisha wageni and blah blah blah. This time bana wamefanya kitu kizuri sana na cha ajabu. Wanaume ndo wamekuwa ushers, wanapokea wageni pale na kuhudumia kwenye red carpet na nini na nini. Hapa chini namuona Samsa Sali yuko pale anakaribisha wageni kwa mbwembwe kabisa. Hicho ni kitu ambacho kimenivutia mimi kwa ukweli. Pamoja na kuhudumia kwenye red carpet bwana, wamefurahisha pia pale, wameitwa jukwaani, wakaweza kuselebuka uwe wimbo mzuri kabisa wa Injili wa Hakuna Mungu Kama Wewe Bwana. Hakika inaonyesha kwamba mioyo yenye shukrani, lazima shukrani zirudi kwa Muumba. Pamoja na changamoto zote tunaweza kuwa tunazipitia kwenye maisha, lakini bado tunafaa kumsifu Mungu na kumshukuru Mungu kwa matukio yote. Mpenzi mfuatiliaji wangu, katika haya mambo pia ya mahusiano tunamuona na yeye Mama Christine Mlingi wa Faith Victory International Church, na yeye pia ameweza kulizungumzia hilo katika kipindi chake kinachorushwa kila siku kuanzia saa 6:30 mpaka saa 7:30 hapa hapa Faith Victory Radio. Na yeye amelizungumzia hilo bwana la mahusiano na wamama watu wazima kupenda vidogodogo vijana nini, na yeye pia
Wale wamama watu wazima wanasema nimekaa na ile libaba humu ndani limekaa limezeeka zeeka tu, ngoja nikatafuta angalau vitoto vidogo huko, vijana wanaendesha siku hizi Uber. Na huyo naye ukimpata wakati yeye anatembea na wewe jimama, na yeye na wengine kule wanaomsubiri, changamoto unakuwa bado haujaimaliza, iko pale pale.
Gospel Trends.